Mtazamaji wa Habari Maalum TV, hii ni kutoka kanisani na leo tumetoka sehemu moja kwenda nyingine. Tumekuja mpaka mkoa wa Pwani, huku Mchukwi FPCT, kanisa ni FPCT kwa mchungaji Elisha Kamnongo, na yeye ndiye atakayefundisha ibada ya leo au atahubiri katika ibada ya leo. Basi nikusihi usitoke pembezoni mwa TV yako, kaa upate kubarikiwa na neno la Mungu.
Kanuni nitakayotembea nayo leo inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, hotuba ya Yesu mlimani. Soma sura ya 5 utakutana na hotuba ya Yesu mlimani. Yesu akiongea na wanafunzi na makutano, akaeleza kanuni za Ukristo unaoleta mafanikio na ukuaji wa viwango vya kiroho. Kanuni za Ukristo na viwango ambavyo vinaleta ukuaji wa kiroho. Akaeleza namna ambavyo Mkristo anatakiwa kuwa. Sasa viko viwango ambavyo Mungu lazima tutoe twende katika kiwango kingine. Maana viwango vingine kiroho, viwango vingine ulikuwa ni dhaifu kiroho, uende uwe mwenye nguvu kiroho. Pigie Yesu makofi aliye hai. Na watu wakuone katika viwango vya kimungu kwamba umeinuliwa, umefikia hatua ya viwango vya kimungu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, Biblia inatueleza. Naanza nitakueleza kanuni za msingi ili tuweze kuinuliwa na kufika viwango vingine. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema ule mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sema amina. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kanuni ya kwanza ya mtu atakayeinuliwa kiroho na kufika kwenye viwango vya kimungu, lazima awe na kiu na njaa ya haki. Geukie mwenzako mwambie njaa na kiu ya haki. Hebu mtikise mwambie njaa na kiu ya haki. Wakati Yesu akihudumia mlimani, akizungumza na wanafunzi wake, akawaeleza kanuni za kiroho ambazo mtu yoyote wa kiroho anayetaka kuwa na viwango vingine vya kiroho hahitaji maigizo. Yako mambo ambayo lazima tufuate ili kuishi maisha ambayo Mungu anayakubali na kuwa na viwango vingine. Moja ya hatua Yesu aliwaambia, anasema lazima kuwa na njaa, njaa ya kiroho. Heri wenye njaa na haki, maana hao watashibishwa. Lile neno kushibishwa ndio nimetumia kuinuliwa kufika viwango vingine, kwamba mtu yoyote atakayeinuliwa na kufikia viwango vingine lazima awe na njaa ya moyo wake uwe na njaa. Tukisema njaa tunamaanisha nini? Njaa inawakilisha uhitaji.
Mtazamaji wa Habari Maalum, kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba mtumishi au mchungaji Elisha Kamnongo ndiye atakayefundisha au atakayehubiri kwenye ibada hii hapa. Ndivyo ilivyokuwa na umeona. Na amehubiri ujumbe mzuri sana kwamba kukua kwa viwango vya kimungu. Ninaamini kabisa kwamba neno hili limekubariki na umejisikia vizuri na umesikia kuinuliwa kwenye viwango hatua kwa hatua. Lakini si hivyo tu. Hebu tutazame kile ambacho waumini wameelezea kuhusiana na ibada ya leo na neno zima ambalo mtumishi wa Mungu Kamnongo alichokifundisha siku ya leo.
Majina yangu Sarafina Christopher Gerana. Namshukuru Mungu leo kweli ibada ya leo nimebarikiwa sana. Nimeinuliwa kwa viwango. Yaani sijawahi kuhudhuria ibada nzuri kama hii. Yaani leo nimeenjoy sana. Naamini Mungu ataendelea kufanya upya, yani atanifanya upya, nitaendelea kuinuliwa kwa viwango na zaidi na zaidi.
Mimi jina langu naitwa Elisha Kulinganila na nimeokoka na nampenda Yesu. Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri ambayo imejenga moyo wangu, kwa sababu ni chakula cha kiroho ambacho tunapokula kila siku tunajengwa kiroho zaidi. Na tunahitaji kupata chakula cha kiroho kwa sababu hii naweza kusema kwamba ndio vitamini ya kiroho. Na nashukuru Mungu kwa mchungaji ambaye Mungu amemuongoza, kwa kweli nimeweza kupata kitu na tumeweza kupata kitu. Kwa hiyo kifupi naweza kuzungumza maneno hayo.
Ninaitwa Cleopa Steven Machage. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Ninaifurahia pia ibada ya siku ya leo, ni ibada nzuri sana.
Tunafurahi kwa ibada nzuri, watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta na kuandaa kwa siku ya leo. Wametujenga na kutubariki sana kwa neno nzuri la Mungu, na tumebarikiwa kabisa. Na kwa kweli tumejifunza somo zuri katika siku ya leo, kanuni za kuinuliwa viwango vya juu, na imekuwa ni kitu ambacho kimeniimarisha na kunijenga sana katika ibada ya siku ya leo. Na mpaka sasa ninasikia ule uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu kuendelea kusimama na mimi, kuniinua na kunifanya niimarike zaidi katika Mungu.
Kutoka kanisani sina la ziada. Nilikuwa mkoa wa Pwani huku Mchukwi kwa mchungaji na mtumishi wa Mungu Elisha Kamonongo. Ninaamini umebarikiwa sana kuanzia mwanzo mahubiri mpaka mwisho tulivyojielezea hapa. Nikutakia baraka za Mungu. Nyuma ya kamera alikuwa Adoli na mimi ni Witness Mbise.